Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Uamuzi wa kansela Olaf Scholz wa Ujerumani kutoipatia Kiev makombora ya Taurus bado unaendelea kutekelezwa licha ya upinzani kutoka kwa waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock. Msemaji wa serikali anasema, ili kukuhakikishia, naweza kusema kwamba imekuwa muda mrefu tangu kansela kuchukua msimamo wazi juu ya swala hili. Msimamo huu bado unatumika, Steven Hebestreit, msemaji, alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani Arne Collatz alisema, kwetu sisi hili sio suala kwa sasa. Baerbock alidai katika mahojiano na televisheni ya ARD mwishoni mwa wiki kwamba Ukraine inapaswa kuwa na uwezo wa kutumia makombora masafa marefu kwa ajili ya kujilinda, lakini akakubali kwamba kansela wa Ujerumani ana maoni tofauti kuhusu suala hilo. Vile vile, Washington haina uwezo wa uchawi wa kuisaidia Ukraine kubadilisha sura ya mzozo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller anawaambia waandishi wa habari katika mkutano. Mimi na wewe tumekuwa na mazungumzo haya hapo awali kuhusu mifumo mingine ya silaha au mbinu ambazo unaona kama uwezo mmoja wa kichawi ambao ungebadilisha sura ya mzozo. Na nadhani kila mara nimekuwa nikiweka wazi kwamba sivyo tunavyoiona. Miller aliongeza kuwa Washington ilitizama uwezo wote na mbinu zote na usaidizi wote inaotoa kwa Ukraine kwa ujumla. Ukiangalia jinsi gani itaathiri uwanja mzima wa vita na mkakati mzima wa Ukraine. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anataka kufungua njia za mawasiliano na rais wa Urusi Vladimir Putin kupitia simu katika wiki zijazo, gazeti la kila wiki la Die Zeit limeripoti. Kulingana na habari zao, msafara wa Scholz unafikiria uwezekano wa kupiga simu kabla ya mkutano wa G20 unaotarajiwa kufanyika nchini Brazil mwezi huu wa Novemba. Hadi sasa upande wa Ujerumani bado haujaomba rasmi mazungumzo hayo. Gazeti hilo limeeleza iwapo itafanyika, Scholz atakuwa kiongozi wa kwanza kutoka mataifa makubwa ya Magharibi kuzungumza na Putin moja kwa moja katika zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kama gazeti la kila wiki la Die Zeit lilivyosisitiza, Scholz alizungumza mara ya mwisho na Putin mnamo Disemba 2022, pia kwa njia ya simu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka katika uwanja wa kivita, nikwambie Jamhuri ya Kongo itaendelea kusaidia ulimwengu kutafuta njia za kidiplomasia kutoka kwenye mgogoro nchini Ukraine. Denis Christel Sassou Nguesso, waziri wa ushirikiano wa kimataifa na uendelezaji wa ushirikiano wa umma na binafsi wa Jamhuri ya Kongo, anasema katika mahojiano. Msimamo wa Kongo kama nchi zote za Afrika uliwasilishwa na wakuu wa nchi mnamo Juni 2023. Mtazamo wetu unasalia thabiti na rais wetu Denis Sassou Nguesso anasisitiza kwamba hatuwezi kupuuza haja ya suluhu za amani migogoro inapotokea. Kongo itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kutafuta njia za kidiplomasia kwa ajili ya kutatua migogoro yoyote kwa njia ya amani, alisisitiza. Vile vile Artem Dmytruk, mbunge wa Ukraine aliyeondoka nchini humo, anasema Rais Volodymyr Zelensky anatazamiwa kufungwa jela wakati amani itakapotulia, hivyo atafaidika ikiwa mzozo huo utaendelea kwa muda mrefu. Katika Ukraine yenye amani hana nafasi na kwa ujumla anakabiliwa na kesi na kifungo. Kwa kutambua haya yote atayaweka mbali kwa muda mrefu iwezekanavyo. Lakini mara tu wakati unakuja, yeye na wenzake, timu nzima itaondoka katika eneo la Ukraine kwa uzuri, aliandika kwenye Telegram. Kulingana na mbunge huyo, mzozo huo ungeweza kumalizika muda mrefu uliopita kama Machi 2022. Pia Dmytruk alionyesha maoni kwamba Zelensky hana uwezo wa mazungumzo ya moja kwa moja na Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kwa kuikomboa Makeyevka, vikosi vya Urusi viliwafukuza wanajeshi wa Kiukraini nje ya makazi makubwa ya mwisho katika Jamhuri ya Watu Lugansk ambayo Kiev ilidhibiti. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, kwanza kabisa ningependa kueleza kwamba Makeyevka ilikuwa makazi ya mwisho katika Jamhuri ya Watu Lugansk iliyokuwa ikishikiliwa. Sasa ni salama kusema kwamba karibu jamhuri yote ya watu Lugansk imekombolewa na wanamgambo wa Ukraine wanadhibiti kidogo zaidi ya 1% ya eneo lake. Marochko alibainisha kwamba kipande kidogo cha ardhi katika eneo la Svatove na Kreminna kilibaki chini ya udhibiti wa Ukraine. Walakini, kwa kuzingatia jinsi mambo yanavyoenda kwenye mstari wa ushiriki, naweza kusema kwamba ukombozi kamili wa Jamhuri ya Watu Lugansk hauko mbali sana, mtaalamu huyo aliongeza. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin hupokea taarifa za moja kwa moja kutoka kwa wanajeshi kuhusu maendeleo ya Urusi katika eneo la Ugledar. Kwa kweli nchi nzima inawatazama watu wetu wanavyosonga mbele. Kuhusu rais kama amiri jeshi mkuu, mara kwa mara anapokea ripoti za moja kwa moja kutoka kwa wanajeshi. Hapo awali mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin alisema kuwa vikosi vya Urusi vinaboresha nafasi zao huko Ugledar kila siku. Idara za usalama zilisema kuwa mji huo umezibwa na njia pekee ya kutoka humo hupigwa makombora kila mara na wanajeshi wa Urusi. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita, ukombozi wa Ugledar utafanya iwezekane kwa wanajeshi wa Urusi kukaribia safu inayofuata ya ulinzi wa jeshi la Ukraine huko Sloviansk na Kramatorsk na kufungua njia ya amani ya lithium. Mtaalamu wa taasisi ya uchumi wa kijeshi na mkakati wa chuo kikuu cha HSE Nikolai Novik anasema Ugledar iko kilomita 60 hadi 70 kusini magharibi mwa Donetsk na ndicho kitovu muhimu cha ugavi katika Jamhuri ya Watu Donetsk kilichosalia hadi sasa chini ya udhibiti wa Kiev. Mamlaka ya kutekeleza sheria ilisema mapema kwamba jeshi la Ukraine liliacha nyadhifa zao katikati mwa mji wa Ugledar. Wanajeshi wa Ukraine wameondoka kwenye maeneo yao katikati mwa Ugledar katika eneo la Donbas, duru za ulinzi zimesema Jumanne. Nikinukuu, makundi ya Ukraine yaliyotawanyika hayawezi kushikilia ulinzi huko Ugledar. Ukraine imelazimika kuacha misimamo katika sehemu ya kati. Wanajeshi wa Ukraine wanawaacha wanajeshi wenzao wengi waliojeruhiwa, wengi wao wakifariki kutokana na majeraha na pia kutokana na kukosekana kwa usaidizi wa kimatibabu, duru za ulinzi zilisema. Vile vile Vishnevoe katika mkoa wa Kharkov imekuwa makazi ya kwanza yaliyokombolewa ya wilaya ya Izium. Mapigano yanaendelea katika eneo hilo. Mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa Kharkov Vital Ganchev anasema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa ya kukombolewa kwa makazi mengine katika mkoa wa Kharkov. Haya ni makazi ya kwanza yaliyokombolewa ya wilaya ya Izium. Hadi sasa utawala wetu hauna ufikiaji wa sehemu hii ya mkoa wetu, kwani kuna mapigano ya nguvu huko. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba kikundi cha vita cha magharibi kilikomboa makazi ya Vishnevoe katika mkoa wa Kharkov. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamepata udhibiti wa maeneo ya kusini magharibi na mashariki ya Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika vita na jeshi la Ukraine. Nikinukuu taarifa inasema vikosi vyetu vinasonga mbele kwenye eneo la Ugledar na sasa maeneo ya magharibi, kusini na mashariki yamedhibitiwa. Ukraine yupo kaskazini mwa jumuiya hiyo na anazidi kuangamizwa. Wanajeshi wa Ukraine tayari wanakimbia kwa fujo Ugledar. Anasema njia pekee ya vijijini ambayo wanaweza kukimbia inapigwa makombora na vikosi vya Urusi. Kukimbia kwa nusu ya wale ambao wanajaribu kutoroka kutoka jiji ni matokeo mazuri. Bendera za Urusi zenye rangi tatu zimeinuliwa kwa urefu unaodhibitiwa na wanajeshi wa Urusi katika maeneo mbalimbali ya Ugledar, mwanasiasa huyo aliongeza. Vile vile ndege za kivita za kikosi cha wanaanga cha Urusi za Su-35 zimeunga mkono mashambulio ya anga na helikopta kwenye vituo vya kijeshi na vifaa vya Ukraine vilivyotumwa katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Zaidi ya Warusi 10 wameuawa katika makazi ambayo yapo karibu na mstari wa mbele na wengine wapatao 125 wamejeruhiwa wiki iliyopita katika shambulio la makombora la Ukraine. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Kulingana na Miroshnik, Ukraine ilifyatua angalau risasi 2500 katika makazi ya Warusi karibu na mstari wa mbele kwenye kipindi kilichotajwa. Pia alisema idadi ya mashambulizi ya Ukraine kwenye maeneo yenye watu wengi kwenye mkoa wa Belgorod, Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kherson imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Wanamgambo wa Ukraine walitekeleza mashambulizi 370 kwenye maeneo ya kiraia na hufanya hivyo kila siku. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba kundi la vita la kaskazini limeharibu mtambo wa Hausa iliyotengenezwa na Marekani ya M777 karibu na mpaka kwenye mkoa wa Kursk kwa kuishambulia kwa ndege isiyo na rubani ya Lancet Kamikaze, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.